Nashangaa sana gavana wetu mpendwa kwa mambo ambayo tunasikia. Eti wewe sasa umeshindwa kazi, mawaziri wako pia wameshindwa kazi, sasa ni kuanza kutafutana na bunge la mwananchi. Hiyo kitendo tunakashifu bwana gavana, tumesikia vibaya sana, kwa sababu sisi pia sisi tunajipigania na sisi ndio tunaangalia vitu ambazo hazitendeki hapa, kwa sababu mawaziri wako wamelala. Tunakuomba hivi kwa unyenyekevu, sisi hatutaki furugu, mtufanyie kazi, mfanyie wananchi kazi, hatutakuwa na maneno. Lakini iwapo hamtafanyia wananchi kazi, sisi bado tuko tu na nyinyi, na raundi hii hatukuogopi. Kitu jambo ambalo ningeweza tu kusema, wewe ukimaliza 2027 ikifika, wenda tu nyumbani, kwa sababu kama iwapo wewe unaweza kuja kudhulumu wananchi hapa, walolekhananga soli omukolwe ta, wali sa libroka, kwa sababu Wakolwe hatujaona wakifanya vitu kama hizo ambazo unazozifanya. Si ni ukweli? Kwa sababu uli muwanga sasa onyala khukholakho efindu yani kama kujambazi tawe. Findu fyokholanga ne findu filayi tawe. Watu ambao umeajiri wote kwa serikali yako ni magoons tu, watu wa kufuruga tu watu, hawawezi kukaa na watu vizuri, kuwasumbua tu na kukula pesa ya umma. Hiyo si kitu mzuri.